Yes, and it's another beautiful Friday on your TV. Muda huu ni ENEWZ ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago.
Mimi naitwa Suzy aka Suri Baby bwana, leo kama kawaida it's Crazy Furahi Day. Are you ready to party?
Yes.
Kama kawaida kuna mchongo mzima wa Tatu Mzuka.
That's how we do it, of course. Kila weekend huwa tunakufahamisha kwamba inapigwa ile bonge moja la draw, Mzuka jackpot, pale ambapo mtu anaweza kaondoka na mpaka milioni 80 za Kitanzania, of course. Kama of course uliweza kucheza Tatu Mzuka kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, na katika mara zote ambazo umecheza Tatu Mzuka hukushinda hata mara moja, basi jua kwamba una nafasi kubwa sana ya kushinda Tatu Mzuka, ile Mzuka jackpot weekend hii.
Yeah.
Of course watu wameshinda mpaka milioni 76, milioni 75 mpaka milioni 60, of course, kwa kuchagua tu namba.
Wow.
Nazidi kukumbusha kwamba unavyozidi kucheza Tatu Mzuka, unavyozidi kutengenezea nafasi ya kushinda zaidi na zaidi na zaidi mpaka mara 200 ya kiasi cha pesa ambacho wewe umecheza. Nenda moja kwa moja kwenye sehemu ambayo unatuma pesa. Kama unatumia Vodacom, basi unalipa kwa M-Pesa. Kama unatumia Airtel au Tigo, unalipa bill, unaweka namba yako kampuni ambayo ni 555, alafu kachague namba zako za bahati.
Lipa bill 111.
Of course inaweza kawa ni 2 1 4, alafu bila kuacha nafasi unaandika EATV.
Yes.
Moja kwa moja unaenda kuchukua kiasi cha pesa ambacho ungependa kucheza. It's Furahi Day, so leo ukianza na shilingi 7,000 ukamaliza na shilingi 13,000, 14,000 baadaye kwa kudabo, basi sio vibaya, sawa?
So mbaya. Yeah. Jana mimi nilicheza shilingi 20,000, leo nimecheza shilingi 25,000, kwa hiyo nimeongeza 5,000. You see?
Umeona bana, Suzy iko very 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 serious when it comes kwenye calculation ya kiasi gani cha pesa anacheza kwenye Tatu Mzuka.
Aha. Ambayo
Play and win. Hii ni ENEWZ ya EastAfricaTV, of course, usipitwe na zile habari zote kwenye dunia ya Bongo Flava.
Flavor.
Y-Tony anasema kwamba naye pia anafuata kasi ya Aslay katika kuachia mangoma.
Ukisema hivyo, nyimbo yangu Malitina umeifuatilia?
Fahamu?
Ehe, iangalie nimeshutia wapi?
Lakini pia Cheese and Brain amefunguka juu ya producer aliyeuza biti za watu akiwa kwenye studio yake V Records.
Yeah.
So ikawa ni mvurugano sasa, nani anasema ukweli, nani anasema uongo. Eventually tukaja kujua kweli huyu kijana from Kenya, beat ni ya kwake.
Na basi endelea na ENEWZ ya EastAfricaTV kwenye KKM leo,
Kutoka katika mitandao leo kuna watu ambao wanajua kufake vitu bana, hatari. Aha.
ili milango fulani ifunguke. Amazing. By mwisho siku we got a funny video for you, inamuonyesha jinsi gani udada aliweza kutumia tactics fulani hivi ili kujipatia kile kitu ambacho anakitaka. Only that imetrend na ni video ya kituko tunashare na wewe.
Ila bahati mbaya sasa ilikuja kubomu, ilikuja kubuguruka.
Akaja akashtukiwa.
Yes, asante sana kwa kutupa time yako na kutufuatilia ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV. It's Crazy Furahi Day. Kama kawaida na sasa hivi ni time ya story ya town. Leo bwana tuko na Y-Tony ndani ya ENEWZ. Sasa hivi Y-Tony ametoa ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Ben 10 na anasema kwamba anataka afuate nyayo za Aslay.
Shudar, of course, kasi ya Aslay unayoiona ya kutoa ngoma baada ya ngoma, zote kali, zote zinafanya vizuri, video zote pia zinapata views wa kutosha on YouTube.
Yeah.
Hongera sana kwake Aslay, na ameinspire sasa, ameshawishi wasanii wengine kufanya kama ambavyo anafanya yeye na Aslay huyo kwa Amina Y-Tony huyo kwenye barabara moja na Aslay.
Yeah. Y-Tony na Aslay.
Tuko naye kwenye ENEWZ.
Unajua mziki sasa hivi umebadilika na kila mtu anafanya mziki mzuri. Kwa hiyo ili uzidi kukaa kwenye rotation nzuri lazima ufanye kitu kizuri pia, ili mradi uweze kwenda vizuri na mashabiki zako. Na pia mashabiki zangu wameshanilaumu sana, wamenalalamikia sana, tunakaa muda mrefu bila kupata ladha yako. Kwa hiyo sasa hivi sitawaangusha na nitafanya kazi kwa ajili yao, kwa sababu wao ndio walionituma pia. Watu hawaangalii kwamba unaachia nyimbo baada ya nyimbo, lakini watu wanaangalia, je, nyimbo unazoachia ni kali?
Unapenda style anayofanya Aslay?
Yeah, yes, style yake ni nzuri pia kwa sababu yeye ndo amechagua hivyo. Unaona bwana, kwa sababu anafanya pia anatoa nyimbo nzuri. Kwa hiyo kama anatoa nyimbo nzuri, msanii mwenzako lazima umwambie kwamba ametoa nyimbo nzuri, lakini style yake anayoachia mtu mwingine naye akifanya hivyo, naye pia anatakiwa naye pia atoe nyimbo nzuri.
Watu wanadai kwamba umemfuata producer anayefanya ngoma za Aslay ili aproduce ngoma yako ya Kibenteni, kuonyesha kwamba unamkubali kijana mpaka unatembelea nyayo zake. Ona alizungumziaje?
Hapana, hapana, Zest mimi nimemfuata tokea ya Moto Bendi haijavunjika, ila tu mimi nilikuwepo nipo na vitu vyangu fulani nilikuwepo sijavimaliza, nilishaachaga biti muda mrefu sana. Alafu Zest watu wasinukuu vibaya. Unajua unapomwambia producer kwamba ni Producer wa msanii fulani not good, kwa sababu Zest ametengeneza kazi za Kala Jeremiah, Zest ametengeneza kazi za Neri, Zest ametengeneza kazi za Aslay, Zest ametengeneza kazi za Y-Tony na Zest anatengeneza kazi za wasanii wengine pia.
Wanasema kwa sasa hivi anayefanya vizuri ni Aslay, ndio maana labda umefuata nyayo zake.
Okay, mimi nadhani hata Kala Jeremiah pia anafanya vizuri kwa sababu pia ana nyimbo yake. Pia Aslay naye anafanya vizuri. Unajua kila kitu, hata mimi mwenyewe baadaye baada ya kutengeneza ile Sijazoea Masebene, maana yake alikuwepo alishapoteaga, unajua eh? Baada ya kufanya vile brother, mimi akanirudisha kwenye mziki na yeye pia nikamrudisha kwenye mziki. Kwa hiyo hiyo inatokea. Hata T-Touch aliyemtoa na anaofanya nao kazi ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo kuna ile tu kwamba kuna nyimbo fulani umetengeneza zimeenda za msanii fulani, ipo hivyo. Pia ni kitu kizuri. Mimi nafurahi kuona msanii anafanikiwa, pia anafanikiwa kupitia producer ambaye naye pia unajua kazi zake ni nzuri. Kwa hiyo lazima ufurahie pia. Ukisema unachukia ni uchawi, kwa sababu mchawi sio mpaka apae na ungo. Unajua hilo swala. Kwa hiyo mwenzako anapofanya kitu kizuri, Mungu tu amuongoze.
Basi watu wakasema eti umeiga zile kila kitu kuanzia simple video.
Unajua video zikoje? Video ziko hivi. Kuna video zinakutaka wewe ukae katika mandhari mazuri. Unaona bwana? Kuna video zinakutaka wewe ukae. Mimi nimeanza kufanya local video hata kabla ya Aslay. Ukisema hivyo, nyimbo yangu ya Maritina umeifuatilia?
Fahamu?
Ehe, iangalie nimeshutia wapi?
Lakini sasa hivi watu walijua kwamba ukirudi utarudi na video kali zaidi.
Hapana, watu wasikalili, mziki haupo hivyo.
Alright, leo bwana kwenye ENEWZ pia tuko na producer mkongwe na maarufu sana nchini Tanzania, hapa namzungumzia Chizen Brain.
Yes, Chizen Brain of course kutoka B Records. Chizen Brain hivi karibuni alipata hasara kubwa sana zaidi ya milioni 5 za Kitanzania.
Oh no.
Of course Chizen Brain ametufahamisha kwamba hii ni issue ambayo imetokea kweli. Alikuwa na producer ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye studio yake.
Yes.
Huyo producer kweli hakuwa producer mkali wala hakuwa mtengenezaji biti mzuri sana, ila alikuwa na download biti za maproducer wengine online kama anaiba hivi, kwa sababu hajapata ruhusa zao kuzitumia hizo biti kwenye ngoma za wasanii wengine.
Anachukua anaiba yani.
Alafu wasanii wakiingia studio anawasikilizisha hizo biti, alafu wasanii wakizipenda hizo biti wanatoa hela, wanapewa hizo biti.
Oh. Wanatumia.
Mwisho wa siku biti inakuwa imetumika, kumbe biti na producer mwingine. Basi hili limemkuta Saida Karoli kwenye ngoma ambayo alifanya na Belle 9 pamoja na Jinako. Wamejikuta kwamba wametumia beat ya producer ambao anatoka nchini Kenya, na hiyo beat of course hawakuwa na rights, haki za kutumia hiyo beat.
Oh. Right, exactly, yeah.
Mwisho wa siku of course wamepigwa fine kubwa sana. Nilivyosikia ni kwamba Saida Karoli ametoa milioni 5 na Chizen Brain kupitia studio yake pia nao wametoa milioni 5 ili kumalizana na huyo producer kutoka Kenya. Tulizungumza na Chizen Brain na amefunguka.
Sisi hapa B Records, yani studio tulikuja tukaifanya iwe open studio kwa producer yoyote yule nje kule anaweza kuja hapa na beat. Sisi tunafanya recordings hapa na mixing and mastering. So maproducer wengi wanakuja hapa, wengi tu, nimeshafanya kazi na watu wengi sana, yani maproducer wengi. Kwa hivyo huyu kijana alikuja pia hivyo hivyo, akaja, alikuja, alikuwa si ati yuko vizuri sana, lakini after some time, na ndio kila mtu anavyokuwa, yani una learn faster, unakuwa mkali, akawa anatengeneza beat kali. So Saida alivyokuja akawa anataka kufanya album, yeye kila siku anatengeneza beat, ndio dakika ya mwisho akawa amesema ametengeneza hiyo beat ambayo alichagua manager wa Saida Karoli na Saida mwenyewe pamoja akiwa na G na Belle 9. So hiyo ngoma baada ya kufanywa ikawa ni nzuri, watu wamefanya mpaka video na nini. Siku moja nimekaa hapa napigiwa simu sasa na huyo manager ambaye anam manage Saida. Ananiambia, "Chizen, vipi? Kuna mtu ametupigia simu anasema kwamba tumetumia beat yake bila kumuinform yeye, bila maanake huyu jamaa anauza beats."
Beat gani? Akanitajia hiyo beat. Bwana, beat hii hapa. Hey, bwana, haiwezekani. Kumuuliza huyu kijana, huyu kijana akasema huyo mtu anaye claim kwamba beat ni ya kwake, huyo ndio muongo. Umeona eh? So ikawa ni mvurugano sasa, nani anasema ukweli, nani anasema uongo. Eventually tukaja kujua kweli huyu kijana from Kenya, beat ni ya kwake. Umeona eh? Manake hii ngoma hapa imefanyika mwaka huu 2017, wakati huyo jamaa ameupload iko kwenye YouTube na kuna comments za watu ambazo ni 2016 hiyo beat, plus amerecord kitu fulani kama chorus hivi kwenye hiyo beat. Basi kweli ikaanza kuwa matatizo. Huyu jamaa sasa manager wa Saida akawa anataka yani tugawanye hiyo loss, manake yeye tayari alikuwa yeye amenunua beat na amelipia hapa kila kitu ili kufanya mixing and mastering ngoma itoke. So akawa anataka tu share, maana huyu jamaa alikuwa anataka $10,000 US tumlipe huyo kijana pamoja na lawyer wake kutoka Kenya. Basi ikawa matatizo. Umeona eh? Of which ilikuwa sio problem yetu sisi. Yaani hata same huyo huyo kijana ambaye beat ni ya kwake ndio, pia yeye anaweza kuja na hiyo beat hapa, tukarekodi wasanii hapa na bado nikafanya mixing and mastering. Kwa hivyo ni kitu kile kile, haikuwa makosa yetu sisi. Ndio tukaja kujua kwamba huyu kijana amedownload hii beat na sio ya kwake na vitu kama hivyo. Na sio hiyo tu dada, ni nyingi.
So far kwanza mlilipa hiyo hela, mpaka sasa hivi mmeshalipa hiyo hela?
In one way or the other yani inatucost kwa njia hiyo, kwa sababu huyo jamaa sasa kile kitu ametaka instead ya sisi kulipa yani cash, ni kwamba tutamfanyia shughuli ili kucompensate zile hela yeye ambayo amelipa hapa studio.
Na kwa upande wa Saida wamelipa?
Ndio huyo huyo jamaa sasa, wao sijui kule, yeye atazungumza yeye mwenyewe amefanyaje, lakini hivyo ndivyo imekuwa, yani kwamba sisi tutacompensate, yani kama pengine aje kufanya ngoma nyingine ama tengenezwe beat nyingine ama kufanyiwe mastering and mixing and mastering ya ngoma nyingine, projects zijazo yani.
Okay, mpaka sasa biti ambazo alizitoa huyu kijana ni ngapi ambazo mmegundua kwamba nyingi zilikuwa ni za kudownload au za wizi?
I say ni yani so far tano. Kuna nyimbo zingine ambazo hazijatoka hapa, nisingependa kutaja nani na nani, lakini ni nyimbo tano na baadhi ya tuseme kama tatu ni maartist ambao wako mainstream hapa Bongo.
Mpaka sasa hivi labda mmemchukulia hatua gani Bugalu?
Yani in fact huyu kijana hatua amejichukulia yeye mwenyewe, yani ni kujiharibia, amejiharibia kwa sababu maartist wangu mimi yeye maartist wote ambao amewatengenezea beat ama amewajua ambao wako mainstream wote amewajua kupitia mimi. So hao watu kwa kunitrust mimi ndio wakamtrust huyu kijana. Kwa hivyo kile alichokifanya amejiharibia yeye mwenyewe hao watu, na wengine wamesha confirm kwangu kwamba bwana, sisi hatutaki tena kufanya kazi na huyu kijana.
Ayayayayayayaya. Abazaire nibashemererwa bamawe na katekuruza.
Mbele nawe moyo wangu kichaka, wahifadhi vingi.
Yes, it's time for your favorite segment. It's time for Cheche muda huu, na leo kwenye Cheche mashabiki wamewaamkia mameneja, na tunazungumzia of course vigezo vya mameneja, hawa mameneja wa wasanii wetu wa muziki wa Bongo Flava, labda mameneja ambao wanasimamia hizi brand za watu maarufu Tanzania.
Aha.
Je, wana vigezo ambavyo vimekidhi of course mtu kufanya kazi ya kumanage brands, haswa of course brands za wasanii wa Bongo Flava na Bongo Movie?
Hilo ni tatizo. Ni tatizo sana.
Raia wamefunguka mtaani.
Kwa mtazamo wangu, mameneja wa Bongo hawafai kabisa kuwa mameneja kwa sababu unakuta msanii anayemenejiwa na meneja akikosea kitu kidogo tu, meneja ana panic na anamfungia au ana stop kufanya kazi naye na kumsema vibaya.
Mameneja hawana hadhi ya kuwa mameja kama inavyotakiwa, wanapwaya. I can tell.
Kwangu mimi wanayo kwa maana ipi? Kwamba kuna baadhi ya tunaona mziki sasa kama like mziki unasogea sasa. Kwa mfano nitatolea baadhi ya wasanii kina Ali Kiba na wengineo kwamba mziki unasogea sasa.
Msanii anapopata fursa ya kufanya mziki kimataifa, unaona kabisa thamani yake ni kubwa, lakini maisha yake yako chini.
Sasa bana, tunatoa hongera kwa wote wale ambao mmeshinda tatu mzuka wiki hii. Ulicheza tatu mzuka na ndani ya dakika 60 ndani ya lisali moja ukapewa taarifa kwamba wewe ni mshindi wa kiasi fulani cha pesa kuanzia milioni 1, milioni 2, milioni 3 mpaka milioni 60.
Milioni 60.
Wale wote ambao mmeshinda tatu mzuka wiki hii tunawapa hongera za kutosha. Endelea kucheza tatu mzuka, tengeneza system ya kucheza tatu mzuka mara mbili mara tatu kwa siku.
Yeah.
Huwezi kujua bahati yako ipo wapi, kwa kiasi gani ambacho utacheza wewe na kwa namba gani tatu za bahati za uzalendo ambazo utazitumia zitakupa ushindi wa mapesa kibao kupitia tatu mzuka.
Ni lini?
It's very simple. Nenda moja kwa moja kwenye simu ambayo huu unatuma pesa. Kama unatumia Vodacom basi unalipa kwa M-Pesa. Kama unatumia Tigo na Airtel unalipa bili, unaweka namba yako ya kampuni, right?
Lipa bill. 555111.
Alafu directly unaenda kuchagua namba zako tatu za bahati. Unaweza kaandika 464 alafu kaandika EATV bila kuacha nafasi, kachagua kiasi cha pesa ambacho ungependa kucheza. Unaweza kaanza kuanzia shilingi 500 mpaka shilingi 30,000.
30,000.
Hapa katikati uko huru kuwa flexible unavyojisikia wewe mwenyewe, alafu ucheze tatu mzuka na ushinde kila mwisho wa wiki bonge moja la draw, mzuka jackpot, na mshindi anaondoka mpaka na milioni 60, milioni 70 mpaka milioni 80. Hii ni E-News ya EastAfricaTV, tulikuwa pamoja mimi na wewe na of course na Susan kuanzia Jumatatu mpaka leo Ijumaa. Thank you very much guys kwa kutazama show.
We love you.
Yeah, we love the support ambayo mnatupa. Endelea kutuma zile picha zako kwa ajili ya Halo 5.
Yes. Hey, niaje niaje. Hapa anaitwa Ana, anatokea pande za Ukonga, Dar es Salaam. Anasema anawapa hai mabesti zake wote bila kumsahau Sam na Suzy. Ujumbe anawapenda sana Halo 5, kamaliza kwa kusema hivyo. Oh yes, hapa Uncle Kim na Auntie P kutoka Dodoma anasema E-News ni fire fire kabisa. Tunakubali sana Sam na Suri baby. Halo 5 kwa baba na mama Lai na mdogo wetu Ledness wakiwa pande za Dodoma.